Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalamu anasema, la hayata illa biddin, hakuna uhai pasina ya dini. Akasema pia ad-dini izzu, dini ni utukufu. Na akasema pia ad-dini ya'simu, dini ni kinga. Kwa lugha nyepesi, mwenye dini yupo hai, mwenye dini yuko na utukufu, mwenye dini yupo katika kinga. Na katika hadithi nyingine akasema ad-dinu nur, dini ni nuru, mwenye dini yuko katika nuru. Au unaweza ukasema pia dini ni uhai. Kwa hiyo yoyote ambaye hayuko katika dini sahihi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya uhai hana. Dini ni utukufu. Yoyote ambaye hayupo katika dini sahihi ya Allah hayupo katika utukufu. Dini ni nuru. Yoyote yule ambaye hayupo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayupo katika nuru, hana nuru, hawezi kuangazia wengine wakaipata ile nuru. Dini ni kinga. Yoyote ambaye hayupo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayupo katika kinga, wala hatuweza kuwakinga wengine. Kwa hiyo katika kuelekea kuyafanya mabadiliko yoyote yale ambayo tunayahitajia kuyafanya katika jamii, kila mmoja anapaswa kuwa na dini. Kila mmoja anapaswa kuikamata dini. Baada ya kuwa ameshasoma, maana yake kinachofuata ni kuitendea kazi ile dini, kuishikilia ile dini, kwa sababu dini ndiyo uhai. Atakapokuwa na dini ataleta uhai katika jamii. Dini ndiyo nuru. Jamii inahitaji nuru. Atakapokuwa na dini ndipo atakapoweza kuimulika ile jamii. Dini ndiyo kinga. Atakapokuwa na dini ataweza kuikinga ile jamii. Dini ndiyo utukufu. Atakapokuwa na utukufu ataweza kuitukuza ile jamii na kuifanya ikawa jamii tukufu. Kwa hiyo ili tuweze tukaleta mabadiliko mazuri katika jamii, katika mwenendo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anauhitajia, sharti lazima tuwe tuna dini. Ni lazima tuibebe vilivyo dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakibainisha viongozi wetu watukufu alayhim afdalu salatu wassalam, ni nini malengo, ni kwa sababu gani tunahitajika tuwe na dini? Kwa nini tunapaswa kushikamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anasema pia Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam, anasema ghayatu din al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Lengo la kuwa na dini au lengo la dini, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tufiti katika huu mfumo? Ni ili tuweze kuamrisha mema na tuweze kukataza maovu.